Haleluya, haleluya, haleluya. Basi tukaanze ibada yetu kwa kumsifu Mungu na kumwabudu. Amen.
Amen.
Hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, hakuna kama Jehova, hakuna.
Mpaka wa 14. Tasoma katika jina la Bwana. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walioonewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yanyeshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Mstari wa 10 mpaka 14. Wafalme wa Tarshishi wa visiwa na walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Naam, wafalme wote na wamsujudie, na hata mataifa yote wamtumikie. Kwa maana watamwokoa mhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Amen. Basi napenda kuwakaribisha tena Praise and Worship kwa wimbo ambao utamleta mhubiri. Karibuni.
Bwana asifiwe. Amen. Basi wimbo huu tunaenda kumlilia Mungu asitupite anapozuru wengine kwa mwaka huu mpya, atuguse na sisi. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine.
Ninauliza presence yako Mungu ikaende kila mahali ambapo mtumishi wako yupo na ameacha shughuli zake, anashiriki huduma ibada ya mchana wa leo. Baba, hatujakuja mahali hapa kukutana, tumekuja kukutana na wewe. Tunakuhitaji wewe Mungu, ukatuguse, ukaseme nasi. Tunakuhitaji wewe Mungu, ukakutane na mahitaji yetu. Tunakuhitaji Bwana, usitupungukie, usituache Yehova. Tunakuhitaji Mungu mkuu, sema nasi, sema nami, sema na ndugu zangu, sema na kila mmoja wetu Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mwingine ambao Mungu ametupa kibali cha kuja mahali hapa na kukutana pamoja kutafuta uso wa Bwana, na kwa wale ambao mko pamoja na sisi kwa njia ya mitandao ya aina mbalimbali, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja. Tunajua ni neema ya Mungu ambayo imetupa uzima, imetupa kibali. Mwaka uliopita tumekutana na mambo mengi, ulikuwa ni mwaka mfupi lakini mrefu, lakini Mungu kwa neema yake ametupitisha mimi na wewe hata tuko wazima Jumapili ya kwanza ya mwaka wa 2021 mchana wa leo hapa Columbus, Ohio, na mahali popote ulipo kwa muda ambao uko nao pale ulipo, ni neema ya Mungu. Kweli Mungu amekuwa mwema, Mungu hajatuacha, Mungu ametupigania, Mungu ametuwezesha, Mungu ametushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kusikia maneno ya Mungu ambayo anasema na sisi leo mchana wa leo. Mungu anaenda kutufundisha kitu gani au anaenda kutukumbusha kitu gani? Kama ambavyo nimesema, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, na haijalishi wewe una yani kama una cheo gani, labda ni askofu au ni mwinjilisti au ni mchungaji au ni mzee wa kanisa au ni kwenye level yoyote ile au kwenye title yoyote ile ambayo unayo, neno hili limekuja kwa ajili yetu wote, likianza na mimi mwenyewe kwanza kutukumbusha Mungu anapenda tukue kutoka utukufu hadi utukufu. Mungu hataki tubaki mahali pale pale, kwa sababu hata Mungu wetu ni Mungu ambaye anaendelea kutenda. Kwa hiyo Mungu anatamani katika maisha yetu tuendelee kiroho. Paulo akamwambia, nimesahau nani, akamwambia, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kama unavyofanikiwa kiroho ndivyo ukafanikiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tukue kiroho. Mungu anataka tukue kwenye kila eneo la maisha yetu ili tuweze kufikia utukufu ule ambao Mungu ametuitia, sio kwenda mbinguni tu, lakini hata kuishi maisha ya ushindi hapa duniani wakati tukiwa tunasubiri ile siku ikifika tuweze kwenda kukaa na yeye milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika utendaji wa Mungu, katika utendaji wa Mungu, katika Mungu kudili na wanadamu ili ahadi zake ziweze kutimia kwenye maisha ya mwanadamu. Hiki kitabu kimejaa ahadi za Mungu na ahadi zile ambazo Mungu amekuahidi wewe personally, Mungu amekuahidi. Lakini ili hizo ahadi ziweze kutimia, sisi kama wanadamu we have a part to play ili ahadi za Mungu ziweze kutimia kwenye maisha yetu, ili yale Bwana aliyoyanena yakaweze kutimia kwenye maisha yetu. Tunayo sehemu ya kufanya ili Mungu aweze kutimiza zile ahadi ambazo ametuahidia. Najua mara nyingi kama Wakristo huwaga tunachanganya au tuna confuse kwamba the finished work of the cross, kazi ya Mungu aliyoifanya pale Kalvari ilikamilika, imekwisha. Bwana Yesu pale msalabani alipokufa akasema imekwisha. Lakini Bwana Yesu aliposema imekwisha, kweli alikuwa na maana kwamba imekwisha, amekwisha kutufungua, ametuweka huru, lakini bado ili zile ahadi au ili ule uhuru ambao Bwana Yesu ameufanyia kazi na akasema imekwisha, ili tuweze kupossess, we have a part to play. Ni lazima tufanye nafasi yetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2021 neno hili limekuja kwangu, limekuja kwako na wewe kukuambia kwamba Mungu anataka uende hatua nyingine, uende level nyingine ya kumjua Mungu kiroho, uende level nyingine kwenye ndoa yako, uende level nyingine kwenye uchumi wako, uende level nyingine kwenye afya yako, uende level nyingine kwenye familia yako, uende level nyingine kwenye maisha yako. Usibakie vile vile ulivyokuwa mwaka uliopita. Usiwe stagnant water. Stagnant water ni maji ambayo hayatembei. Maji ambayo hayatembei hayana uhai wala So tutaenda kuangalia maneno ya Mungu. Tuende kuangalia Wafilipi sura ya pili mstari wa 12. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili mstari wa 12. Wafilipi sura ya 12, sura ya pili mstari wa 12. Haleluya. Wafilipi 2:12. Maneno ya Mungu yanasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwako tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwako, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Biblia ya Kiingereza inasema, work out your own salvation with fear and trembling. Au ufanyie kazi wokovu wako wewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Anasema wokovu wako wewe, wokovu wangu mimi, sio wokovu wa mtu mwingine, sio wokovu wa mume wangu wala wa watoto wangu wala wa jirani wala wa mtu mwingine yeyote, bali ni ufanyie kazi wokovu wangu mimi kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Work out your own salvation. Work out your own salvation. Fanyia kazi wokovu wako wa kumjua Mungu, maisha yako ya kiroho wewe mwenyewe. Fanyia kazi ndoa yako wewe mwenyewe. Fanyia kazi uchumi wako wewe, sio Mungu wala si Mungu alishafanya kazi yake amemaliza. Now it's up to you and me to work out. Fanyia kazi uchumi wako, fanyia kazi kukua kwako kiroho, fanyia kazi biashara yako, fanyia kazi ndoa yako, fanyia kazi watoto wako. Chukua hatua, wewe uchukue hatua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie maandiko mengine tena kutoka tuangalie waraka wa pili wa Mtume Peter sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro, samahani, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, nitasoma katika jina la Bwana, yanasema, tena na hayo ametukirimia ahadi kubwa mno na dhamana, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkajitahidi sana kwa upande wenu. Kwa sababu hiyo hiyo mkajitahidi sana